Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Leo ninataka kuzungumzia jambo fulani ambalo linahusiana na urefu wa kuni ama inches na urefu ama depth ya nunu. Kwa vile nilisikia topic fulani, kuna madam fulani alikuwa ako katika show ya Obinna na akazungumzia jambo lingine ambalo lilinigusa nikafeel huyu ameamua kuwapotosha watu wangu, kwa sababu niko na mafans wangu ambao wangependa kutaka kujua undani ama kitu ambacho huyo mwanadada alizungumzia ama huyo mama alizungumzia, kama ni sawa ama sio sawa. Wacha kama hujaelewa ni nini ambacho ninachokizungumzia, hebu tusikize hii kidogo, alafu nitaendelea baada ya wewe kuelewa ni nini ninachokizungumzia.
Ah, kadogo staki. Fadhali ng'ang'ane nalo kubwa lakini kadogo ah. Lakini hizo size unazozisema babu, wacha urudishe, ziko na kila style yake, kwa sababu wa inchi 9 huwezi mfanyisha dog style. Lakini wa inchi 2 naye pia hatatosheka na hiyo dog style, haswa kwa mtu mnono kama mimi hatatosheka. Na huyo wa inchi 2 bado hataki hicho kifo cha mende, labda namba 5, miguu yote iko juu, ndo atatosheka kidogo angalau. Lakini wa inchi 9, wa inchi 9 unaweza piga naye hata yote yako, mguu mmoja chini mwingine juu, ajiingize kati.
Okay, let's check facts ama let's facts inaitwa facts check.
Babu, niulize swali lingine.
Kulingana na huyu mwanadada ama huyu mama, yeye kuni ndogo na huo mwili wake, ninajua maybe kuna mwanaume mahali alikuwa ana matumai ama ana tamanio la kumtongoza huyu mama, ama ako na nia ya kutongoza mwanamke ambaye ako na mwili mkubwa kama huyo mama. Sasa ukasikia maneno ya huyu mama ukaingiwa na uoga, ukasema ai, sasa niko na kuni ndogo, itakuwaje na huyu mama mwenyewe anasema anataka kuni kubwa? Usife moyo bro, wala lisikushtue hilo jambo, sababu hao wanawake wenye miili mikubwa, asikudanganye hata mmoja. Hawa wanawake wenye miili mikubwa nunu zao ni ndogo, so kuni medium ama ndogo ndio inawezana na wao, ndio inawatosheleza, ndio itawanufaa bila ya wao kulalamika kuwa inawaumiza. Kuni kubwa huwa inawaumiza. Kama kuni ambayo iko 6.5 huwa wanalalamika inawaumiza. Sembuse 9 inches. Wewe huoni unadanganywa? Okay, hiyo ni kukutia tu morali we bro. Usibadilishe nia, don't change your mind sababu ya kusikiza maneno ya huyu mama. Huyu mama ako kwa content creation. Now let's fact check ama ni check facts. Mwanamke nunu yake, the deepest depth ya nunu ya mwanamke ikiwa imeenda sana, it is 4 to 8 inches. Na ulisikia akisema nini? 9 inches. Tulia, sitaki kuzungumzia kwa saa hii, ila nataka kupatia tu facts kwanza. Na hivi ndivyo vile inasema. Niliuliza swali, unajua hata pia unaweza ingia pale kwa Google ama Gemini, uliza tu hilo swali, how deep is a woman's vagina? Hiyo ndio swali niliuliza kwa Gemini, Na hili ndio swali, hili ndio jibu ambalo nilipewa. The depth of a woman's vagina varies, but it's also highly elastic and can change length depending on arousal. Here is a summary of typical depths. When not aroused, the average depth is usually around 2 to 5 inches, that is 5 to 13 centimeters. Some studies have found out an average of about 3 to 6 inches, that is 9.1 centimeters, when aroused. During sexual arousal, the vagina can significantly lengthen, often stretching to 4 to 8 inches, that is 10 to 20 centimeters. This elongation is due to increased blood flow to the area and the cervix lifting slightly, creating more space. It's important to remember that these are averages and there is a wide range of normal individual variation. The vagina is designed to accommodate various sizes and shapes, including tampons, fingers, sex toys, and during childbirth. Now, let's go to the next one. This one is through Google, and I asked the Google this question. How many inches deep is a woman's vagina? The AI overview through Google gave me this answer. The depth of a vagina varies, but generally ranges from 3 to 4 inches. In an unaroused state and can stretch to 4 to 8 inches when aroused. The average vaginal depth is around 3 to 6 inches, 9.1 centimeters. According to medical news, the cervix also lifts slightly when aroused, contributing to perceived increase in depth. Kuna mahali penye umesikia zaidi ya 8 inches. If you go beyond 8 inches, unaingia ndani ya womb. If you go beyond 8 inches, unaingia ndani ya womb. And that is what you are supposed to know first. Nunu ya mwanamke ikienda sana, it is 8 inches deep. That is when it is aroused. It is sexually aroused, ready to accommodate kuni of different sizes. But when it goes beyond 9 inches, not even 9, when it goes beyond 8 inches, in fact, kuni inafaa ikuwe 8 and below. If it goes beyond 8, that is extraordinary and it needs ring. Now, this big woman with big bodied woman talking of 9 inches. And remember before nimekuambia mwanamke ambaye ako na mwili mkubwa haezi take in zaidi ya 7 inches. Ikifika 6.5, ikizidi hapo unasikia anaanza kulalamika kuwa anaumia. Unanipata? Na hiyo ni wakati mko missionary. Na je, doggy style? Ah? So we jua bro kuwa huyo mwanamke alikuwa anakuchocha tu. This is where the problem comes in. Mwanaume akishasikia situation kama hiyo ama story kama hiyo, sasa anaingiwa na wasiwasi, anaanza kukuwa na hofu ya kutongoza mwanamke na kuanza kutafuta mbinu ambavyo ataanza kuincrease kuni yake. Biggest mistake, because nunu ya mwanamke ikiwa imeenda sana, umesikia ni ngapi? 8 inches. Na mwanaume anafaa akuwe na 8 inches and below. Beyond that anaingia ndani ya womb, anataka kushift womb. Na hakuna mwanamke anaweza kubali kutombwa na saizi kama hiyo. Of course hata ukiona tu jamaa akitoa 8 inches itakushtua hata wewe kwanza, sio? So huyu mama ni kuingiza tu watu uoga. I'm telling you, unless huyu ni mtu ambaye ametumia dildo kwa muda mrefu, amemaliza grip nunu yake, unanipata? Namba 2, ana mazoea ya kuosha nunu yake kwa maji ya moto, so hii nunu yake haina grip, na hata hivyo itakuwa iko too loose, lakini depth still remains the same. It will only increase when aroused to 8. Those are the facts. So Mr. Obinna, sometimes try to fact check when you are told about things ambazo maybe hauelewi hata wewe mwenyewe. Tafuta mapro ambao wanaweza kukupatia facts ambazo sio kuentertain. Inaweza kuwa ni entertainment, yes, but still at the same time passing a very useful message and informative to so many. Because now mwanamke kama huyu ama mama kama huyu akishazungumza hivyo, ameshatia vijana wasiwasi, wameanza kutafuta mbinu ambavyo wanaweza increase kuni yao to a certain level. And you know bro, mtu akiwa anafanya kitu artificially, it ends up in tears, because ukiincrease kitu artificially, madhara yake baadaye hukuwa mabaya. Kuna wale ambao wamezaliwa wakiwa na kuni ndefu, kuna wale ambao wamezaliwa wakiwa na kuni ndogo, kuna wale ambao wamezaliwa wakiwa na kuni medium. Kila mtu ako na size yake, but remember 9 inches no. In fact, not even in fact, especially kwa mwanamke mwenye mwili mkubwa kama huu. That's a very big no, a lie. I'm telling you, kwa wale wanawake wanono ambao mna watch video yangu, hebu tukutane hapo kwa comment section, hebu niambie the maximum size inches that you can take in without a lie. How many inches? How many inches? Because it has become a trend of people making contents, trying to trend with lies. And yet, if you are told the truth, you think this one now is telling the lie, and the one telling the lie is the one telling the truth. Those are the facts. If you have a Google, if you have a phone, and I know if you are watching this, I know you have a phone, you have internet, you have computer. Just do your research and you'll get to realize that I'm actually telling you the truth. Kuma ya mwanamke ni 8 inches deep maximum. It can never go beyond that unless huyu anataka kushift umbu yako, na utaumia, atakuumiza, ni damu itakuwa inatoka because ameenda beyond what is needed. Kama mtu anaweza kuwako na 6.5, anaweza kuwako na 7 and still ataumiza mwanamke, na mwanamke maybe anaweza tokwa na damu. Sembuse 9. If she's watching this, kindly jua kuwa umekosea vijana wengi. Labda kuna yule ambaye alikuwa na nuia ya kutongoza wewe, alafu sasa unasema maneno ya 9 inches and I'm here telling them 8 inches and below and you are telling them 9. What do you want them to do? Umekosea wengi kwa kuwadanganya, kwa kuwapotosha.
Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?